Yapo malalamiko kupitia risala yenu kuwa kuna baadhi ya waajiri wanaotumia lugha za kudhalilisha watumishi wakati wa kushughulikia masuala ya kinidhamu kwa watumishi. Jambo hili halikubaliki, na pale inapotokea ninawasihi watumishi wenzangu tujiepushe nasi kutumia njia hiyo hiyo ya ghadhabu, badala yake tuwasilishe malalamiko yetu panapostahili. Aidha, ni matumaini yangu kuwa waajiri wanajua kufanya hivyo ni kinyume na taratibu za utumishi, hivyo nitoe wito wa kuhakikisha tunajiepusha na tabia kama hiyo. Nimesikia kuwa wapo watumishi wanaoendelea kutolipwa madeni ya uhamisho pindi wanapohama. Changamoto hii kama mlivyoiwasilisha imekuwa kweli inawakumba watumishi. Nitoe wito kwa waajiri kuhakikisha wanajitahidi kuzingatia maslahi yatokanayo na mtumishi kuhama na kuhakikisha madeni yanalipwa kwa wakati. Hii ni pamoja na kuhakikisha nauli za watumishi na mizigo yao vinaandaliwa kwa muda mwafaka. Nimesikitishwa na taarifa za baadhi ya waajiri kutogharamia vikao vya baraza la wafanyakazi na kwamba kwa mwaka 2022 ni halmashauri ya manispaa ya Songea pekee ndiyo iliyotimiza takwa hili ukiachilia vikao vya kupitisha bajeti tu. Napenda nitoe maelekezo kwa waajiri wote kuhakikisha wanazingatia mwongozo uliowekwa na serikali katika kushughulikia stahiki za wajumbe wa vikao. Ndugu mwenyekiti na wafanyakazi wenzangu, jambo lingine ambalo liko ndani ya uwezo wetu lakini nimelisikia hapa kama changamoto kupitia risala yenu ni kwa baadhi ya waajiri kuendelea kutopeleka michango kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kwa wakati na hivyo kusababisha baadhi ya watumishi kutolipwa stahiki sahihi za mafao yao na kwa wakati. Katika jambo hili, na viomba vyama vya wafanyakazi pamoja na wafanyakazi wenyewe tushirikiane kulizuia lisiendelee kutokea kwa kuhakikisha kila mtumishi anakuwa mstari wa mbele kufuatilia michango yake kwa mwajiri kama inawasilishwa kwa wakati, na pale ambapo kuna tatizo kwa mwajiri tuhakikishe tunalitolea taarifa kwa ngazi zinazohusika. Aidha, waajiri wanaoendelea kufanya hivyo wajue wanakiuka sheria, hivyo kila mwajiri ahakikisha anatimiza wajibu wake ipasavyo. Pamoja na maelekezo niliyoyatoa, jambo moja litakalotusaidia kuondoa kero katika utumishi ni kuzingatia misingi ya utawala bora, na utawala bora husaidia kutatua kero za wafanyakazi, bali pia kuepusha mikwaruzano na migogoro kati ya mwajiri na wafanyakazi.
Mara nyingi vyama vya wafanyakazi vinaonekana kama vipo kwa ajili ya kutetea uovu. Hiyo sio msingi wa kazi za vyama vya wafanyakazi. Sisi ni check and balance, ni kuambia kwenye kusema kwenye uovu na pia kutetea pale mtu ambapo ameonewa. Majukumu makubwa hasa sisi kwetu kama vyama vya wafanyakazi kuelimisha watumishi ili wafanye kazi kwa bidii, lakini pia walipe haki zao zinazopaswa kulipwa. Sisi kauli yetu mbiu katika huu mwaka wa fedha 2022 tunasema maslahi na mishahara bora kwa watumishi ndio kilio chetu. Tuna mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo inahudumia watumishi wote, wale wa private sector na wa serikali kuu. Lakini mfuko wa hifadhi ya jamii ambao uliokuwa umeunganishwa bado hautoi huduma bora za watumishi wanapokwenda kustaafu. Hivyo tunaomba maeneo hayo yaweze kuboreshwa pamoja na kuunganisha hiyo mifuko yote. Ndugu mgeni rasmi, kuna baadhi ya vyama ambao watumishi waliokuwa chini yake wanadai mahadai ya haki za msingi kwa muda mrefu ambao hawajalipwa. Hivyo tunaomba ndugu mgeni rasmi uweze kusikiliza vilio vyetu, na siku hii ya leo tunatathmini nini kimetokea na nini tumefanya na tunafanyaje.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.